Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumtangaza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu, na leo tutajikita katika maudhui ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sheria ya mirathi. Mada hii imekuwa ni yenye kusahaulika mno katika masikio ya watu ukilinganisha na mada nyinginezo. Na tunapozungumzia mirathi, mirathi ni nini? Mirathi tunazungumzia ile mali. Mirathi iko ya namna nyingi, lakini darsa letu leo tunaizungumzia mali inayohama kutoka kwa marehemu kwenda kwa wenye haki ya kumrithi marehemu huyo. Ndiyo mada yetu tunataka tuizungumze leo. Na min awali al-amri huko hakukuwa na sheria ya mirathi katika dini zote zilizopo ulimwenguni. Hakuna dini yenye sheria ya mirathi isipokuwa Uislamu. Uislamu pekee ndiyo dini yenye sheria ya mirathi. Na hata Waarabu walikuwa hawana utaratibu wa kumrithisha mwanamke, lakini si mwanamke tu, bali hata mtoto ilikuwa hana haki ya kurithi. Lakini Qur'ani ikaja ikasema, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibu mimma taraka alwalidani walaqrabun. Wanamume sehemu ya kile kilichoachwa na wazazi wawili na jamaa. Kama wanaume walivyokuwa na haki hiyo, vile vile wanawake nao wana haki ya kupata kile kilichoachwa na wazazi wawili na jamaa zao. Lakini mwanzoni mwa Uislamu, hata ilipofika vita ile ya Uhud ilipopiganwa, mmoja katika sahaba Saadi ibn Rabi'a aliuawa katika vita vile. Aliacha mali, aliacha mabinti wawili, akaacha mke na akaacha ndugu wa kiume. Yule ndugu wa kiume wa Saadi alikuja kuchukua mali zote zilizoachwa na ndugu yake. Walam yada lahuma malan, hakuachia chochote. Hili jambo mke wa Saadi, mama wa mabinti wawili, lilimuumiza. Inakuwaje watoto wangu wamepoteza baba, leo kile walichoachiwa wanakosa nao kujifariji, bali ami yao amechukua kila kitu. Akaona hakuna mtetezi wa kumpelekea hili isipokuwa ni Mtume Muhammad. Mama yule akawashika watoto wake wawili mkono kwa mkono mpaka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alipofika anamshtakia, anamwambia, ya Rasulullah, atani ibnata Sa'd ibn Rabi'a, hawa ni mabinti wawili wa Sa'd ibn Rabi'a, qutila abuhuma ma'aka fi Uhud shahida wa anna ammahuma akhadha malahuma wa lam yad'a lahuma malan. Hawa Mbele yako ni mabinti wa Saadi, baba yao ameuawa shahidi akiwa pamoja nawe katika vita vya Uhudi. Ammi yao amechukua mali ya baba yao, hakuwaachia chochote. Wala tunkahani illa bimali. Baada ya kuelezwa haya, wakati huo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bado hajateremshiwa sheria ya mirathi. Aliliweka kiporo jambo lile, akamwambia nenda tusubiri, sayaqdi Allahu fi dhalika, Allah atakuja kutoa hukumu ya jambo hilo. Ndipo zikateremka zile ayatul mawaris, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, zikaelezwa ila akhiriha. Baada ya kuteremka aya hizi, ikawa sasa Mtume Muhammad ameshakuwa na ufafanuzi wa mtu anapokufa ameacha fulani na fulani, fulani anastahiki kupata nini na mwingine anastahiki kupata nini, kwa kiwango gani, na nani ambaye yeye hana haki kabisa. Hapo akapeleka sasa ujumbe kwa ammi yao, anawaambia, anamwita na kumwambia a'tibnatai Sa'di thuluthai, mabinti wa Saadi wape theluthi mbili ya mali, wa ummahuma thumun, na mama yao mpe thumun, moja ya nane ya mali yote, wama baqiya fahuwa lak, na kitakachobaki hicho sasa ndio cha kwako, albaqi, wewe ndio asaba, utachukua kilichobaki. Almuhimu tuone hali ya watu huko walikotokea ama tulikotokea. Mwanamke ilikuwa amenyimwa haki ya kurithi, na ilikuwa hakuna dini, hakuna taasisi, hakuna mwanaharakati ambaye alisimama kidete kumtetea mwanamke isipokuwa Mtume Muhammadin. Asaliwe Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni mkombozi.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.